Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa hakika masala tunayoyaona ndani ya nchi ya Kenya ya kuhusu mambo ya Adani, rais anatuchanganya sisi kama Wakenya kwa sababu kauli zake rais hazieleweki. Kwa hivyo rais, unaposema mambo ya Adani, na Mheshimiwa Raila Odinga alituambia Adani ni mweupe kama pamba, kumaanisha rais, mambo unayoyazungumza sisi wananchi hatuwezi kukuamini, kwa sababu tumeona advisor wako ni Oscar Sudi. Huna advisor, advisor ni Oscar Sudi rais. Sasa hapa pana matatizo rais. Kama rais huna jambo la kuzungumza mwanzo, acha kwanza watu mawaziri wafanya kazi yao, alafu wewe ndio utoe the last minute, wewe ndio utoe uamuzi. Lakini unapozungumza wewe na Raila, na mimi huambia raia kwamba Raila Odinga si ati anataka urais, Raila Odinga afanyia raia biashara. Mmeona masala ya Adani kutuambia Adani ni mweupe kama pamba, kumbe alafu sasa haya ndio masala ambapo kwa Gachagua alikuwa anapinga. Sasa sisi tunamwamini Gachagua kwamba Gachagua alikuwa akiyazungumza ni ya ukweli. Hapa pana filifinyange rais, hata hii SHA kuna matatizo rais. Sasa leo anayezunguka na kupiga upatu SHA ni Oscar Sudi. Sasa Rais William Ruto tunakwambia, tunakuuliza, huyu Oscar Sudi ni mbunge ama ni advisor wako? Sasa kama leo tunaona wabunge walipitisha masala ya SHA, kumbe wenyewe wabunge hawajui SHA ni nini. Sasa rais ulipitisha kinguvunguvu kama vile alivyompitisha nani kumtoa Gachagua. Hii haiendi hivyo bosi. Hii ni nchi, si mchezo masala haya bosi. Kitu chengine tunahuzunika kwamba Ali Hassan Joho analifanyia swala la blue economy siasa, si siasa hii, na hii ni maisha ya wananchi. Huwezi kutoa vitabu vya KMA kama vile papa, huwezi. Na vile anavyotoa pesa za watoto waenda kujifundisha ubaharia, Mheshimiwa Ali Hassan Joho anazitoa kisiasa. Leo anazitoa kwa bwana Boy Scout, anatoa kwa mama Zamzam, kwani wabunge hapa pwani ni hao wawili. Ali Hassan Joho ndio kaona Hamisi Mwaguya anafanya kazi kadri ya uwezo wake, lakini huwezi kumwendesha Hamisi Mwaguya vile unavyotaka wewe. Huna experience na hii kazi Ali Hassan Joho. Kwa hivyo Hamisi Mwaguya anafanya kazi kulingana na tajriba yake. Huwezi kumpeleka Hamisi Mwaguya vile unavyotaka wewe ati achimbe ma swimming pool. Ma swimming pool alikushinda wewe Ali Hassan Joho kuchimba ndani ya Mombasa County ulipokuwa kwa governor. Leo unaleta masala yale yale ya ubadhirifu wa pesa. Na hili tunakwambia Ali Hassan Joho kwamba huenda pia wewe hivyo unavyofanya karata ikakugeuka kwa William Ruto. Sisi tunakwambia kwa sababu Hamisi Mwaguya alifanya kazi kubwa sana kuuza UDA. Sio kama wewe ndio ulikuwa mpinzani wa UDA. Leo haya masala unayazungumza kila mahali Ali Hassan Joho, hizi ni propaganda zako tu. Leo unatuambia wewe Mama Zamzam alete wanawake. Wewe ni waziri wa Mombasa County, ni waziri wa Kenya nzima ama ni waziri wa kila mmoja? Kwa sababu tunaona hizi priority, huwezi kuwa machela apeleke watu 100 nani 100. Kazi zenyewe ziko wapi? Kenya yenyewe haina meli. Sasa tuambie Kenya iko na meli? Wavuvi hamjawanunulia hata matrola manua vidau vya miembe. Ali Hassan Joho vipi bosi? Hii sekta huiwezi Waziri Ali Hassan Joho, hii sekta huiwezi, si kazi yako. Achia Hamisi Mwaguya, mwezeshe Hamisi Mwaguya, hii kazi ataifanya. Lakini hivyo unavyofanya wewe haiendi hivyo bosi. Hii ni kama ambayo tulikuambia ulipokuwa kwa governor ma PR, hakuna kitu. Kitu chengine tulikuwa kuna dada yetu Senator Miraji. Lakini mimi najua senator ni ndugu yetu Mohamed Faki, ndio senator ambaye anastahili kuwa senator wa Mombasa. Huyu ni senator wa Mombasa nzima. Lakini tunawaambia Miraji senator ni senator wa Likoni kwa ithibati. Juzi tulikuwa tukizungumza na kina Mbasa na kina mama wengine wanasema Miraji mbona kuita vijana wote wa Mombasa County kwa ile ligi? Ukatoka maamuzi kwamba Miraji ni senator wa Likoni. Sijawahi kuona senator wa Likoni isipokuwa ni Miraji. Nikamwambia na msadakta, kwa sababu wameshindwa kutetea uwanja wa Mombasa Municipal Stadium. Kwa ithibati, Bi Miraji atuambia aliyeletea matatizo uwanja Mombasa Municipal Stadium aliyekuwa governor wa Mombasa. Kwa nini watu wa Mombasa County hawasimami kidete kumsummons Ali Hassan Joho kwa ubadhirifu wa pesa za Mombasa Municipal Stadium? Si kauli yangu, kauli ya Miraji. Kwa hivyo Nikaangalia ni kweli Ali Hassan Joho ndo alileta shida, lakini sisi kama raia tulikuwa tunajua Mohamed Faki amefanya kampeni na Ali Hassan Joho, akafanya kampeni na Mheshimiwa Abdul Swamad. Kwa hivyo wewe Miraji ndio alikuwa wewe ulitumbua ili jipu, lakini pia na wewe waingia katika mkumbo ule ule watu angalia. Sasa wewe kazi yako kwa Senate ni kazi gani? Huna kazi. Kama wewe unaacha raia walalamike na wao unajua watu wamoja, wewe kwani usiyazungumze na bunge, Seneta Miraji? Kitu chengine kwa Waziri Mohamed Osman, waziri wa biashara ndani ya Mombasa County, kwamba kuna kuja watalii ndani ya Mombasa County, kuna kuja mawaziri, kuna kuja wabunge wa EALA wote East Africa. Lakini Waziri Osman rafiki yangu, ushae kufika Marikiti ukaangalia ule uvundo mpaka mapanya ya buku yako pale, Waziri Osman. Sasa kama wafanyibiashara na wale wabunge wa EALA na wengineo kuja kutembelea pale Marikiti, itakuwa kuna aibu kwa county government ya Mombasa. Leo wabunge wanakuja kucheza mpira, wanakuja kucheza mpira wapi na hamna uwanja? Hamna uwanja. Bwana Ambani, hamna uwanja. Governor, hakuna uwanja Mombasa County. Je, wabunge hawa wa EALA wa East Africa mtawapeleka Mama Ngina wakacheza mpira wa shishi? Kwa hiyo governor mmefeli kwa sababu ili jambo angalieni Kwale muda mfupi wamepata stadium. Mombasa County nyinyi ni panganga governor. PR. Kitu chengine Mheshimiwa Governor, leo angalia mandhari ya Mombasa vile ambavyo iko. Barabara mvua imenyesha tu juzi, hali yake taabani. Lakini tuseme nini? Tunaposema tuambiwa sisi ndio wapinzani. Sisi twakurekebisha Mheshimiwa Governor, lakini sisi twakukosoa upate kurekebisha Mombasa County, kwa sababu hali ni mbaya ndani ya Mombasa County, barabara zetu, security light hamna. Kitu chengine mimi nasikitika sana kwa wakazi wa Mombasa wengineo wanakuja kwa chama, si utendakazi wa mtu. Mtu anakuambia Mama Zamzam amefanya kazi. Mama Zamzam mgao wake ni pesa ngapi? Na county government ni pesa ngapi? Leo mtu hayaingia akilini ati Mama Zamzam amefanya kazi na Mombasa County, amfanya kazi gani? Mgao wake ni pesa ngapi? Kwa hiyo tusipumbazwe kwa sababu Mama Zamzam kuna watu si wanati wa Mombasa County, si wanati wa Mombasa County, ni watu wa kutoka sehemu za kukatamiwa. Ni watu sehemu za kukatamiwa ndio wanaompigia upatu Mama Zamzam. Mama Zamzam kuna watu huko wanafanya ofisini kwake. Ofisini kwake mishahara wa mtu mmoja unagawanya watu watatu. Mimi nampongeza Toto kwa sababu ile kazi aliyoifanya Toto ni kubwa, na yale anayozungumza kuhusu Mama Zamzam ni haki yake, na kwa sababu adhabu ya kaburi anayejua ni maiti, kwa sababu Toto anajua shida alizozipata pale na wafuasi wake. Kwa hiyo Mama Zamzam kama kweli ni mkweli, angelituambia haya anayoyasema kina Toto ni ya urongo, ni ya kweli. Kwa hiyo Mama Zamzam hajafanya kazi yoyote ndani ya Mombasa County bado, mimi sioni, kwa sababu Mama Zamzam ni ma PR. Kitu chengine, wakazi wa Mombasa, mimi nawaomba kwa ujumla tujue kuchagua viongozi. Hawa ni viongozi wanafanyia vyama kazi, hawafanyii wananchi kazi. Leo angalieni Mombasa County. Mombasa County wabunge, angalieni nafasi za kazi ziko wapi. Mimi nampongeza Captain Ruwaida, amepigania vijana wake wa Lamu mpaka wameajiriwa permanent and pensionable ndani ya KPA Mombasa. Wako wapi kina Boy Scout, kina Badi, kina Mama Zamzam, kina Mishi Mboko, wako wapi vijana wale mikoka? Ndio kawaambia hawa si viongozi. Viongozi wa kula mikoka. Viongozi hawa vijana wao wanakula mkoka. Hii ni matatizo ya viongozi ambao tunawachagua. Leo angalieni Captain Ruwaida na Bisha kile ile kazi walioifanya ndani ya Lamu, vijana wameajiriwa permanent and pensionable. Vijana wa Lamu na wengine ni wapa. Wabunge wetu wako wapi? Kazi ni kwenda kusukumana mambo ya chama. Hawa hawana chama, wanaangalia watu wao. Nyinyi Mombasa, angalieni watu wenu wa kila mikoka. Kwa hiyo mimi nampongeza Captain Ruwaida kwa kazi aliyoifanya kubwa kwa wananchi wa Lamu. Shukran sana.